Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum. Tafadhali subscribe, share, like na comment kwa ajili ya faida ya dunia na akhira. Shukran jazila.
Sasa unaambiwa pamoja na nguvu hiyo bado mwanadamu ana nguvu kuliko hiyo. Ana nguvu kiasi gani? Unaweza kufikiria nguvu aliyokuwa na Mwenyezi Mungu huyo? Yeye mwenyewe hajielewi basi. Nenda kule akakutana na Abdullah ibn Zubair akasema mimi ni dua, amantu billahi wahdah wa kafartu bil jibti wat taghut wastamsaktu bil urwati al-wuthqa la infisama la wallahu samiun alim. Hii dua ikitoka kwenye kuimba imba ikiingia kwenye uhakika basi hakuna yote anaweza kufanya chochote. Lakini itoke kwenye ulimi hapo. Hii ulimi wewe ushahidi, lakini wewe inatokea kwenye qalbi, kwenye moyo. Sema hiyo dua naomba Mtume amenifundisha asubuhi na jioni. Basi jamaa akarudi. Kashajifundisha. Wewe elimu umeona mpaka miaka 50, miaka mingapi? Kashajifundisha, kashafanya kazi. Abdullah bin Salam huyu ni Yahudi mkubwa. Alisilimu tena kasilimu hasa, sio silimu ya kubabaisha babaisha. Huyu bwana baada ya kusilimu, Mayahudi, najua katika wachai wakubwa duniani ni Mayahudi, na kila aina mbinu, kila aina ufisadi. Kila aina ufisadi wao wanaujua wao. Hawa ukitaka kupambana nao wa hizi kisekula sekula hamwezi hata siku moja. Silaha nasikia sana, wingi, mali, pesa, teknolojia. Sasa mkataka kutumia nguvu hizi kwa Mayahudi hamwezi hata siku moja. Tachemka. Kwa sababu wao washatuacha mbali miaka 500. Kwa hiyo ukitaka wewe upambane nao hawa, inabidi na wewe uyakusanye wale waliokusanya wao muda wa miaka 500. Sasa wao sio kama mpiga break wanakusubiri wewe, wao wanasonga, takimbizana mpaka kiyama. Ndio maana hata alipozaliwa kuna Ishaqa na kuna Ismail. Ishaqa Yahudi. Allah asema wabasharnahu bighulamin halim, huyu ni Ismail. Lakini alipozaliwa Ishaqa wabasharnahu bighulamin alim. Kwa nini huyu Halim? Kwa nini huyu Alim? Wote watoto wa Ibrahim. Lakini Allah anasema tukambashiria Ibrahim bighulamin halim, kwa mtoto mwenye hilm, alojisogeza kwa Mwenyezi Mungu, haki ya kujisogeza, mkweli. Lakini huyu Ishaqa bighulamin alim, wana teknolojia na sayansi. Sasa huyu Yahudi, huyu sio Yahudi Ismail, hakunasibishwa huku, huyu kanasibishwa kwa Waarabu. Bimaana hawa kuwashinda kwa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Abdullah bin Salam aliposilimu, Mayahudi wote wakasema sawa, huyu tumemkosa katika Uyahudi, lakini na katika Uislamu habakiwi, lazima tutakwenda naye sambamba. Vile vingunge vya Kiyahudi michawi ile, kuna vingunge wakakusanyika kwa ajili ya kumaliza Abdullah bin Salam. Mwenyewe Abdullah bin Salam anasema laula haulai alkalimat laja'alatni alyahudu himara, kama si maneno haya, dua hii kuomba mimi asubuhi na jioni, basi hawa Mayahudi hawa wangenifanya kuwa punda kabisa, ni punda hasa, na viroba angebeba sokoni. Ndio sio hao wachai wachai wa wanga wanga hawa wanakotoa usiku wanakulimisha miogo, utakikuta kibibi kepa kizee kina pepe suka kina shamba eka 6 safi. Wewe bibi umelimia wapi? Kumbe analimisha wewe wangu. Wewe jitupe tupe tu kitandani kama punda, utaenda kulima huko. Sasa sio ule wewe anataka punda kabisa sana kubeba mchana na viroba atabebeshwa, lakini dua imenisaidia, ndio ilionihifadhi. A'udhu biwajhi llahi al-azim alladhi laysa lahu shay'un a'zama minhu wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuha barru wala fajir wa bi asma'i llahi al-husna kulliha ma 'alam minha wa ma lam ya'lam min sharri ma khalaqa wa dhara wa bara. Itaonekana dua ngeni hii, dua itaonekana ngeni, na sijabu mkitoka hapo toka wakati mambo yamejaa tele, tunasoma asubuhi na jioni, lakini usomaji wenyewe wagonjwa wa malaria, sio yale ya jamaa kidume kilichotoka Iraki kwenda Madina kaenda kuchukua dua kaifanyia kazi. Hatuna hayo mambo. Hisnul Hasini, vitabu hivyo, sijui vitabu vyenu vya nini vya dua mbalimbali, Masnun dua, hisnu nini nini, ukitoka katika muntakhabu unakutana nao, lakini kila unapozungumza inaonekana jambo jipya jipya tu jipya. Sheikh wangu miaka 40 kwa tablighi na unaona mpya vile vile Sheikh wangu, sababu sisi tuko katika mghafala. Ninachotaka kuzungumzia ndugu zangu na wapenzi wangu, mwanadamu lazima ajiamini, amepewa nguvu kuliko hao majini, kuliko hao masahir, lakini nguvu ametupa.
Umetupa. Kwa hiyo Allah, hiyo nguvu yenyewe sasa, hiyo nguvu yenyewe sasa, hiyo nguvu yenyewe inafunguliwa na dhikri. Nguvu, milango ya hiyo nguvu mpaka uipate hiyo power ni dhikri. Funguliwa na dhikri. Kwa sababu mambo yenyewe yanakuwa ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru binurillah. Ogopeni ule firasa. Kuna firasa, kuna uwerevu na uhodari fulani aliopewa muumini, Allah kampa. Fa innahu yanzuru binurillah, huwa anaangalia kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, sio macho haya. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa muumini nguvu hiyo ya kuona yasionekana, nguvu kabisa. Lakini awe muumini, ittaqu firasata almu'min, nur na nuru makhsus. Sayyidina Hamza radhiallahu ta'ala anhu siku aliposilimu tu aya imeshuka, aw man kana mayita fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas. Ama yule alikuwa maiti, Sayyidina Hamza kabla kusilimu mbele ya Mwenyezi Mungu ni maiti, profesa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Maiti linotembea duniani. Fa ahyaynahu, tukampa uhai, uhai wenyewe, tukampa uhai Uislamu, alikuwa Muislamu. Alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalul hayy wal mayyit. Fa ahyaynahu, tukampa uhai, uhai wa Uislamu. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, tukampa nuru, lakini nuru yenyewe hakubakia nayo yeye mwenyewe. Yamshi bihi, yamshi bihi, masha yamshi, hiyo ni mutaaddi, ukitaka kufanya hiyo ni lazim, ukitaka kufanya mutaaddi ndio inakuja dharfu, anaipeleka kwa watu hiyo nuru, hiyo dawa, hiyo power yake hiyo nuru. Sana sana leo mtu ndo atakuwa na kijiutambuzi kidogo, atabaki kabaki hivi hivi, ndo kajikumbatia tu peke yake peke yake, bado haisaidii kitu. Huyu kaslim yamshi bihi fi nnas, hiyo nuru hiyo akaipeleka kwa watu. Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala, mshahada ndo asadu saifu min suyufillah. Kwa hiyo nuru, bila hiyo shekhe wangu, lazima utakuwa katika dhulma, utakuwa katika giza bila kujielewa wewe mwenyewe. Giza liko la aina mbili. Kuna hilo giza la batili, ndio totoro, watu wamezama kwenye maasi hata hawajielewi. Hilo giza dhulma. Lakini kuna nyingine, giza nyingine wewe unaikiwa ile pazia la nuru fulani hivi, pazia jeupe, unajiona wewe mwenyewe humo, kumbe hamna kitu. Ili utoke katika giza hilo, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Mbele utakuta udhkurullah dhikran kathira, ni dhikri utakutoa. Kutoa katika hilo giza hilo ni dhikri peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, hii nguvu leo Waislamu ndio wameipoteza. Baada ya kuipoteza nguvu hiyo, ndio haya yamekuwa mambo buruzo katika kila kona ya dunia. Hadithi kursi mwenyewe anasemaje? Mambo mepesi. Man aada li waliyan, naimba imba sana hadithi, naimba imba sana. Man ada li waliyan, mwenye kumfanyia uadui wali wangu, kipenzi changu, yule alojitambua na kujielewa akajisogeza kwangu, faqad adhantuhu bilharb, huyo namtangazia vita. Muumba wa mbingu na ardhi anamtangazia vita. Hana. Kwa hiyo kinachotakiwa uwe nani hapo? Kinachotakiwa uwe nani? Sio wali wa Mwenyezi Mungu au vipi? Hata kwa kunyoshea kidole si anamalizana na Mungu. Wewe una pressure gani? Hasa huo wali wenyewe nitaupataje? Mwenyezi Mungu kaonesha njia, si mambo ya tajarubaka experience fulani au akili fulani. Si jambo la kutumia akili yako, wala si jambo la kutumia experience na akili yako fulani, sio hilo. Wama yataqarrabu ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Allah kashafunga milango hapo. Hatojikurubisha mja kwangu mimi akawa karibu na nikamfungulia hiyo milango Ya kunifikia mimi bishaiin, kwa kitu chochote atachokifanya kuliko kile nilichomfaradhishia. Yale mambo ya fardhi, yale mambo ya fardhi yashika kisawasawa, ndio milango ya kufunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kucheza na fardhi ndio kujiroga sasa, ni usaliti. Kutojali fardhi, kutothamini fardhi, kutoumizwa na fardhi, ni mtihani mzito. Na usipoumizwa na fardhi, usipozijali fardhi, pale pale anakuumiza mengine. Naumiza, tunamwambia kiajabu ajabu, fikiria hiki, fikiria kile, janga hili, janga lile, lile limevurugika, itakuwa namna hiyo. Fardhi ya kwanza iliyokuwa kubwa ambayo haina mfano, swala. Watu waswali, si mambo ya kurukuruku na kufundisha suyudi. Wajifundishe swala haswa, azmatu swala, ukubwa wa swala, utukufu wa swala, heshima ya swala, ile ihtimam, kutilia umuhimu. Hakuna ibada isipokuwa bighairi ihtimam. Ittakhadhu dinahum lahwa wa la'iba, ibada yote inayofanyika bila ihtimam, bila kuitilia umuhimu, bila kuitilia umuhimu, bila kupatikana ile kitu hurqa, kuumia ndani ya nafsi. Umeitimiza kwa mawazo yako, ukaipa haki, ukatulia moyo wako, umepatikana uzembe kidogo, ukahuzunika, hiyo kidogo inaweza kuwa ibada. Lakini hii umekamilisha sawa, ukamilisha sawa, umewahi sawa, hukuwahi sawa, ndani ya wakati sawa, nje, haitwi ibada hiyo. Lahu wa laiba, ittakhadhu dinahum lahu wa laiba. Mayahudi hii dini yao wamefanya mchezo mchezo na maskhara maskhara. Huo mchezo haiwezi kuwa ibada hata siku moja. Ad-din ismu al-ihtimam, huwa ad-din. Dini ni kule kutilia umuhimu. Rijalu la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Umma umefeli hapo, asilimia zaidi ya 90 wamekataa kusujudu, na hao waliobakia basi wamoamo tu. Mefeli. Tuko wapi? Kuna umma leo thubuti. Kwa ya kwanza hiyo, eti atokee walii mustajabu dua, dua zake zinakubaliwa, kifika pale mambo yako yanakwenda vizuri, hana fardhi. Huyu ni muongo, huyu msanii. Kuna cha walii, hawezi kuwa walii wa Mwenyezi Mungu hata siku moja ambaye hana habari na fardhi. Hiyo jambo haliwezekani. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Haya, ingia hapo. Hatoacha kuwa, la yazalu abdi, hatoacha kuwa mja wangu. Faalu muqaraba hiyo lidawam walistimrar, kudumu na kitu na kuendelea nacho. Yataqarrabu ilayya bin nawafil, jamu muntaha aljumuu inaitwa hiyo. Anajikurubisha kwangu mimi kwa sunna mbali mbali. Katika nafsi yake kitu kudharau sunna, kupuuzia sunna, jambo hilo halipo. Tena Mwenyezi Mungu anasibisha kwa abdi, huwezi kuwa abdi. Ubdia ile sifa ile abdi, mtumwa kweli wa Mungu. Waweza kuwa mtumwa wa nafsi bila kujijua, mtumwa wa tamanio, mtumwa wa shetani, mtumwa wa dunia, mtumwa wa viumbe, waweza kuwa, lakini huwa Abdullah, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, sema sara. Hiyo sifa huwezi kuipata mpaka la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, hata atakuwa mja wangu anajikurubisha kwangu mimi bin nawafil, kwa sunna za aina mbalimbali. Hiyo nawafil inaitwa jamu muntaha aljumuu. Baada hiyo hakuna jamu nyingine yote inayoingia hapo. Sunna za aina mbalimbali, iwe sira, iwe sura, iwe sarira, iwe sunnatu da'wa, iwe sunnatu ibada, iwe sunnatu muamala. Kisogeza tena baada ya muda, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Sasa hiyo la yazalu yataqarrabu, ya nazalu yataqarrabu, la yazalu, mpaka lini? Mpaka kujisaga kisawasawa. Ndio mambo haya. Mambo haya. Ndio anasema janchora nekelie, kujitoa toa muhali. Sio hiyo baba. Hapo kuisaga nafsi kisawasawa. Mwisho wake nini? Hata uhibbahu, intihaul ghaya hiyo. Sasa hapo namfungulia ile milango ya mapenzi. Mimi humpenda, hata uhibbahu, humpenda huyo mja wangu. Idha ahbabtu, sasa ninapompenda sasa, habari hizo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi au biha, mimi ndo nakuwa sikio lake la kusikia. Nini maana yake sikio la kusikia? Sikio lako sikio la Allah, utasikia Hicho utachokisikia kitaleta maslahi kwako na maslahi ya dunia mpaka kiyama. Sikia mtu anasikia sikia. Ni matokeo yake anakuambia nimesikia mimi miaka 30 lakini hakuna faida yote niliyoiona. Nasikia kusikiliza wewe. Wa basarahu alladhi yabsuru biha, na mimi nakuwa jicho lake lenye kuona. Bari jicho lake, jicho la Allah. Kutotia mkono gizani. Hii mambo ya kubahatisha bahatisha mtu hatajielewi. Naburuzwa buruzwa tu mara huku mara kule mara huku mara kule. Hajielewi maskini. Haoni, kipofu. Bali sio basira kama nini anafanya nini? Watu walikuwa na matarget yao bwana. Wenye macho walikuwa na matarget yao. Kaona sasa kabana hapa. Hiyo haiwezi kupata. Kama hujajikurubisha kwa suna kisawasawa hiyo hata siku moja. Bakia tu. Nasikia sikia utaimba imba. Kuna sahaba mmoja radhiallahu ta'ala anhu alikuwa khadimu Rasul sallallahu alaihi wasallam, akifanya khidma kwa mtume. Hasa khidma za usiku. Mtume akiamka, siji kama kuna maji ya kuoga yanahitajika, si maji ya udhu, si maji ya nini. Amke saa yoyote ile, saa 7 jamaa yuko macho, saa 9 yuko macho, saa hata mtume sasa jamaa huyu tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia akhlaq zake alikuwa anaamka kwa kunyatanyata ile jamaa mwache nafasi ya kufanya nini? Apumzike. Lakini jamaa kuta lo zamani kinalala kama kisungura namna hiyo. Siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa manane anamwambia sali. Sasa leo omba unachokitaka. Mtu alikuwa darweshi fulani tu shekhe, ana mpango wote katika mipango ya kidunia, si mke, si mtoto, si nyumba, si nini. Wewe unaona kukosa hivi ndio umekosa, unahuzunika, unaumia. Kukosa hivi ndio kukosa. Ashaondoka duniani, kaishi mtu katika dunia hii, hana mke, hana mtoto, nasikia sana, hana baba, hana shughuli yoyote, hana mke, hana mtoto, katika shughuli za kidunia hana shughuli, hana baba, hana chochote, hana pa kulala, hana cha kukivaa kinachoeleweka, hana cha kukila kinachoeleweka. Kiumbe kama huyo kashaishi, lakini katika zama zake huyo ndo alikuwa kiumbe bora kuliko kiumbe mwingine yoyote. Lakini hali yake hiyo, wewe umeonaje? Fikiria vipi? Mkewe Nabii Isa unamjua wewe? Na mtoto wake, baba yake, duka lake, genge lake la nyanya. Sasa unasemaje? Hakuwa na hata kimoja katika hivi. Lazima tufahamishe basi. Kwa hiyo ndugu zangu, wapenzi, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bila kujisogeza hapo, hiyo hizo nguvu huwezi kupata. Basar, mtu anaangalia kwa basar, jicho lile. Sasa yule abdi yule mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsaidia Mtume anaambiwa omba. Anasema as'aluka murafaqata fil janna, naomba tuwe pamoja peponi. Kama kashachungulia tangu mwanzo, sio mambo ya kuona sasa hivi. Kashachungulia kaika target mimi pale. Na njia yenyewe ndio hii hapa. Nishike ile nini ile jezi ya Muhammad nsiachi. Tunaambia wewe mnakuelewa darweshi fulani, mpango yako vipi au haina dhalika, huna kingine unachokitaka. Anaambia huu hapo hapo. Hilo huko. Kaona abdun nawwara Allahu qalbaka. Na kidume hicho. Aambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaanni anzuru ila ahli aljannati yatazawarun, kana kwamba anawaona live kabisa watu wa peponi wanafanya ziara, tembeleana na raha zao na neema zao. Wa ahlu nar yataawuna, na waona wazi wazi watu wa motoni wakipiga makelele kwa adhabu, nawaona wazi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hiki kidume, Mwenyezi Mungu huyo moyo wake kasauti ya nuru. Hizo amali unazofanya hivyo, faltazimu, ngangania, komaa hapo. Inakomaa kwenye dunia. Kila mmoja anafikira ya kukomaa kwenye dunia. Nimepishana kibajaji hapo. Kaandika nyuma, komaa utoke. Au kwangu. Na kibajaji chake komaa utoke. Hakutoka huyo mwenye maviwanda mibajaji, katoka huyo nacho kidudu chako zaidi ya kurushiwa vumbi tu mwisho wake tibio ndio kaburini. Kutoka yule. Lakini ndio hivyo. Wanaume waliona basarahu alladhi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtish, na kuwa mkono wake unaoshikia mkono anapotia pahali mkono maana mkono sio kama mkono wa kushika kitumbua na muhogo shekhe. Nguvu anapewa nguvu, anapewa batsh. Allah anampa nguvu ya kiajabu kabisa, wa mwelekeo mzima wa mambo yake na kuelekeza wengine. Warijlahu Allati yamshi ha, nakuwa mguu wake. Sio mtu maana mtu anakuwa ni msimamo, shekhe wangu, huyu anakuwa imamu wa katika maisha haya. Kigezo. Sasa mbele sikiliza huko. Sikiliza mbele anasemaje Mwenyezi Mungu? Wala in sa'alani. Wala in sa'alani, takili tupu hizo. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anakula kiapo. Na hana haja hiyo. Hana haja Mwenyezi Mungu kula kiapo. Wallahi akiniomba la utiyannahu, lazima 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 nimpe. Wala in ista'adhani, akitaka ulinzi, kujikinga. Kuna kidudu mtu kinamsumbua sumbua, sasa anataka ulinzi kwangu, la uidhannahu, lazima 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 nimlinde. Kutokana na hii hadithi hii kuna kitu gani kimebakia hapa? Kuna kitu gani kimehitajika kwako ambao hakipo? Hayo zangu na wapenzi watukufu, habari ndio hizo, na hizo ndio nguvu tulizopewa. Lakini hizi nguvu zote sasa, shortcut ya kupata hizo nguvu hizo, kutumia zile istidadi aliyokupa Mwenyezi Mungu, mali yako, wakati wako na nafsi yako, katika ile juhudi waliopewa wao na juhudi yao wa dunia, mitume alayhi salatu wassalam, nguvu ndio inapatikana. Ili mradi ipatikane ikhlas, taratibu uliokuwa sahihi, upatikane muhanga, ikhlas, muhanga, taratibu uliokuwa sahihi, taqwa. Wallahu yuhibbu almuhsinin. Yani hadithi qudsi Mwenyezi Mungu anasemaje? Wajabat mahabbati lilmutazawirina fiha, mapenzi yangu yameshathibiti kwa wale wenye kutembeleana kwa ajili yangu, kutembeleana kwa ajili ya Allah, tembeleana kwa ajili ya Allah. Na ziara gani? Tembeleana kwa ajili ya Allah, tembeleana kwa ajili ya Mungu. Anambia weka nia tu, ukibadilisha ile nia yako, mimi nakwenda hospitali kumtembelea mama, naweza kutikana na padri naye anaenda kumtembelea mama yake. Hizi ziara hazina tofauti yote, lakini mimi naenda kumtembelea kwa ajili ya Allah. Hiyo imeshatoka kwenye ada, imeingia kwenye ibada. Hiyo ndogo, kwa ajili ya Allah kweli. Nini maana kwa ajili ya Allah? Nini maana kwa ajili ya Allah? Huyu mtu inawezekana huyu ana uhasama na Mwenyezi Mungu, kumuunganisha kwa ajili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kwa ajili ya Allah. Umemtembelea dada, umemtembelea shangazi, umemtembelea mjomba, hana ibada na chochote, adui wa Mwenyezi Mungu. Hujamtembelea kwa ajili ya Allah. Tembelea kwa ajili ya Allah. Huyu unamsindikiza, maisha ya kusindikiza na motoni hapa. Unamsindikiza kwa mikono yako, unamsindikiza kwa macho yako. Bado wajabat mahabbati lilmutazawirina. Ina tazawur, tazawur maana musharaka. Kisitokee kingunge kimoja katika mazingira ni ndo akutembelewa Sharifu au jamaa. Tazawur, kutembeleana. Ng'oka. Sikae wewe kama nanga lilmutazawirina fiha. Sasa fikiria kule huku Mwenyezi Mungu anasema wajaba, tena katumia fi'il madhi hiyo kwamba huko yale mapenzi yale kwa wale mutazawirina hayana shaka yoyote, maana taki yashapita. Nafsu ziara, mujarrad ziara, fanya ziara mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kule ukitaka kinyume na ziara, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bina, ujipinde ujisage ndio ulipate huku nafsu ziara. Ndio maana masahaba wote walikuwa vichaa wa ziara. Masahaba walikuwa vichaa nini? Ziara. Na ndio maana Mayahudi wamefunika. Mayahudi wamekupenda sana, watakutajia yule mtu ambaye bwana ndani ya masaa mawili anapiga Qur'ani yote. Siku kucha Qur'an. Juzu 15 raka ya kwanza, juzu 15 ya pili. Alafu kwa kuikandamiza nafsi. Eje 15 za mwanzo ile anasimama mguu mmoja kanyanyua hivi, kushikisha nafsi adab. Sasa utaelezewa vita ya mambo ya mawalii, mambo ya nani, lakini kueleza maswahaba hawezi kueleza hiyo. Kwa sababu wale Mwenyezi Mungu aliyezoeza alikuwa nao mchaka mchaka alikuwa nao mpaka nafsi zao katika mambo ya taa, nafsi zao zilikuwa hazina nafasi. Wao watu watakasa. Wewe nadhani ile asili ile suluhu Hudaybiyah asili yake ni nini? Wametoka na jazba nzuri.
Na kulikuwa hakuna sababu yote ya kuzulika wale kuingia katika nini tu Maka. Umra, tunaenda kufanya umra, hawakuchukua hata kiwembe mfukoni, labda tuna nia ya vita na washirikina wa Maka na makafiri walilijua hilo, hawana haja ya vita. Kwa hiyo walitoka na jazba ya ibada ibada. Allah akazuia akasema hiyo hamna.
की अल्लाह की बड़ाई की है दावत, अल्लाह से फकत मांग।